E bwana, karibu sana tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa mitaa ya Kaburi Moja stesheni. Mbele yangu niko na rafiki yangu, ndugu yangu wa udugu, ila yeye ni shabiki wa Simba Sports Club, mimi ni shabiki wa Azam FC.
Bana, hongera kwanza kwa kuchagua kilicho bora.
Asante sana. Mimi nimechagua kile ambacho napenda.
Unajua ile timu yenu mnaoshabikia bwana, ile haina ndoto ya ubingwa, haina ndoto ya robo finali. Mkifungwa mnachekwa masaa mawili, maisha yanaendelea.
Ila kuna timu zingine
Sisi hao mama. Simba ikifungwa masimango wiki nzima.
Eh?
Masimango wiki nzima. Nakwambia. Kwa hiyo hongera sana, ndio maana unanenepa.
Utataka nifanyaje?
Kabisa, kwa kweli umechagua kilicho bora. Kama pangekuwa kuna wanaita muda unarudi nyuma, mmoja ningechagua kilicho bora zaidi ya hichi.
Sasa kwa nini usiondoke huko?
Simba? Hapana, Simba mimi naipenda sana. Unajua haya maumivu yanayotupa ndo yanatujenga. Unajua vijana tunasumbuliwa sana na mapenzi. Kwa unavyokuwa strong na maumivu hata mapenzi hayakusumbui. Ndio kama Simba anataka kuniua we nani? Moyo wangu wa chuma.
Bwana, nianzie hapa weekend hii bwana, wiki iloisha tumeshuhudia michezo ya mbalimbali ya kimataifa, klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Tuanzie hapa tulipoanza kumuona Young Africans siku ya Ijumaa, japo akapoteza akiwa ugenini kwa jumla ya goli 2-0. Kwa namna ambavyo uliwatazama Young Africans, japo bahati pia haikuwa upande wao.
Ya, unajua mwanangu wewe unanijulia sana. Yanga kweli bahati haikuwa kwao, maana Yanga alicheza vizuri kuliko Ahly. Unajua FK moment, jitihada za mtu zinapoonekana tumpongeze Kabisa, yani kupata ile position ugenini alafu kupiga mashuti mengi on target kuliko mwenyeji, inabidi umpongeze.
Position 51 kwa 49.
Ina maana ni umakini kidogo tu ambao ulipotezwa na hofu na pressure ya ugenini ndio ulipelekea Yanga akapoteza ule mchezo, lakini Yanga alikuwa bora kila eneo, alijilinda kwa wakati, alishambulia kwa wakati, umeelewa? Kwa hiyo ule umakini na pressure ya ugenini ndio ulipelekea Ahly kupata zile goli mbili on target, mbili goli. Unawapongeza pia Ahly kwa kutumia nafasi ya, lakini Yanga alikuwa bora sana, na kilichopelekea Yanga kufungwa kingine, Ahly alimheshimu Yanga, hakutaka kubishana naye.
Ya Ahly
alimheshimu Yanga. Ahly alikaa nyuma ya mstari akawa anamshambulia Yanga kwa counter attack, kwa kumshtukiza.
Ndio.
Ukiona timu inafanya hivyo, basi ujue anajua opponent wake ana uimara kiasi gani. Kwa hiyo kama Yanga akafungwa goli zile, tumpongeze pia kwa sababu timu kaijenga. Hii inaonekana mpira mchezo wa hadharani black. Unaweza ukasifia kitu hata wananchi wakakuona wewe umechanganyikiwa. Yaani hizi sifa ukitoa ambazo wenyewe wakiangalia waziona unaweza kuona MCHOME akili una, lakini mimi wananikubali kwa sababu mimi naongea kilichopo. Timu imecheza. Timu tena sio kucheza, imecheza vizuri kuliko hata mwenyeji. Kufungwa ni matokeo. Ina depend na mwenyeji amejiandaa vipi. Unajua marefa nao weusi wakichezesha na Waarabu, unaona hadi Senegal alitoka nje ya uwanja. Mambo yanakuwa gani mengi. Heka heka wewe mwenyewe umeziona mule uwanjani. Kwa hiyo kufungwa goli mbili kwenye uwanja wa Alexandria, sio Alexandria. Ule uwanja ukikaa bila jacket damu inaganda kama ni mgeni, haujazoea ile environment kwa baridi ya pale. Kwa hiyo Yanga wamekuwa kwa kweli, tuwapongeze, wamefanya vizuri.
Kuna namna mwamuzi hakuwa kama sawa hivi kwa upande wa Young Africans. Kuna some moments ambavyo unaona faulo zinachezwa, lakini unaona mwamuzi anapeta, lakini kuna moment akifanya Ahly mwamuzi anaziamuru mapema. Huenda ikawa na yeye kuna namna ambavyo Young Africans aliumizwa pamoja na mwamuzi.
Waamuzi katika michuano ya Afrika bado ni kikwazo endapo utacheza mkubwa na mdogo. Unajua katika renki Yanga ni mdogo kwa Ahly. Kwa usije ukategemea maamuzi ya marefa atakuwa sawa ukilinganisha na renki. Ahly namba 1 Afrika, ni miongoni mwa vilabu bora duniani. Yaani ukitaja vilabu bora duniani Ahly lazima umweke. Kwa hiyo hata refa yeye mwenyewe ana pressure. Refa mwenyewe anaogopa.
Yaani mwamuzi yoyote
anaogopa kwanza Ahly huwezi kumchezeshea unavyojisikia wewe. Kwa hiyo pale hata kumnyonga nyonga Yanga vile kidogo kidogo, refa alikuwa anamuogopa engineer. We. Nifanya maamuzi ya wazi kesho hauna kazi.
Aya.
Mwamuzi alikuwa anamwogopa.
Yaani pale refa alikuwa anamuogopa injinia, anaiogopa Ahly. Kwa hiyo wakaona da, hapa ni nyonge kidogo kidogo. Hajanyonga sana kwa sababu Yanga wana mwenyekiti wa vilabu Afrika, lakini licha ya kuwa na mwenyekiti wa vilabu Afrika Engineer Hersi, bado refa alikaza kadi za njano, anapiga wale watu muhimu. Kamkamata akaona Yanga uhai wao uko hapo kwa Damalo, akalima kadi. Na tayari ukishalimwa kadi kiungo, kocha anayejua mpira lazima akutoe, kwa sababu ni kadi nyekundu inayotembea ile. Mwarabu unajua hata ukimpita mbele wa kwa kasi anaanguka anashika mguu. Sasa refa akiwa kwao kama vile anakupiga njano, second yellow umetoka nje. Tayari ukishakula umeme umeikosti timu. Na unaona baada ya kutoka Damalo kuingia Mudathiri, unaona tayari kuna mabadiliko yalionekana pale. Kwa hiyo Ahly wanajua kucheza sana zile mechi. Ni wazoefu sana. Lakini Yanga alikuwa bora kwenye ule mchezo. Yeah.
Ukiwaangalia Young Africans ndani ya msimamo wa kundi lao wana alama 4, lakini anaongoza Al Ahly ana alama zake 7, alafu anayefuata nafasi ya tatu FAR Rabat, lakini nafasi ya mwisho JS Kabylie. Unawaona Young Africans kufuzu kuelekea hatua ya robo finali?
Yanga atakayesababisha Yanga afuzu sio Ahly.
Atakaye
sababisha Yanga afuzu sio Ahly.
Nani tena?
Ahly sio mpinzani wa Yanga. Mpinzani wa Yanga ni hizi timu mbili. Yaani Yanga inabidi hawa wawili ahakikishe pointi hazipandi.
Hao wawili
pointi hazipandi, yani FAR Rabat na JS Kabylie. Pointi yani pale pointi zisipande kwa sababu wale pointi zikipanda wanamsogelea. Umeelewa? Kwa hiyo Ahly katika hizi timu tatu hizi ukitoa sare naye wewe umeenda robo finali. Katika hizi timu tatu Yanga, FAR Rabat na JS Kabylie, ukitoa sare na Ahly una uhakika wa kwenda robo finali kwa sababu yule ndo mbabe wa kundi. Lakini kwa mimi MCHOME Mapovu nikiangalia hii game inayofuata ya Yanga, naona baada ya dakika 90 Ahly atakuwa juu kwa magoli.
Ahly atakuwa
juu kwa magoli alama 7-7.
Unamuona Young Africans kuchukua alama Guantanamo?
Kama aliweza kupiga on target nyingi kuliko Ahly, kutengeneza nafasi nyingi kuliko Ahly, kushambulia ball position kaongoza yeye ugenini, nyumbani unashindwaje kushinda? Kwa sababu Yanga ya ushindi, Pacome anzi benchi.
Yanga ya ushindi
Pacome anzi benchi. Sasa Pacome pale Zanzibar, Guantanamo Bay, Ahly anashindaje kufungwa? Atafungwa tu. Kwa mimi MCHOME, kwa mimi ninavyoona, nilivyoona mechi ya kwanza na hii ya pili, Yanga akishindwa kushinda kaamua yeye.
Yanga akishindwa
aamue yeye, kwa sababu refa wako, mashabiki wako, uwanja wako, mechi wewe ndio mwenyeji. Wewe unawapokea wale, kila kitu unawafanyia wewe. Wale unaweza hata ukawaloga nje ya uwanja. Aya.
Hizo nazo pia zipo.
Sasa yani unapocheza na Mwarabu inabidi umfanyie kila kitu. Kwa sababu siku hali ya hewa sio kigezo. Yaani huko hamna muda utakaopanga ambao Mwarabu yeye akashindwa kucheza. Lakini yeye kwake za kupeleka kwenye condition ambayo ina baridi ukakwama kama Yanga alivyopelekwa kule, unaambiwa usipovaa jacket, life jacket ile kwa dakika 5 damu inaweza ikaganda kama hujazoea ile condition. Baridi sio poa. Lakini wenyewe huku wana survive. Umeelewa? Kwa hiyo sasa inabidi Yanga kama kuna waganga anao Chake Chake Pemba, anao Tanga, wote akusanye basi. Hii vita hii. Hii mechi Hey, hawa watu wawili hawa ndio wanaenda kukutana finali ndipo kama Yanga atacheza vidudu.
ndio mechi ya maamuzi.
Wewe takwambia vingi. Yanga akitoboa hapa robo finali, Yanga tunamkuta finali kwa sababu kwenye hivi vilabu vyote vilivyobaki hamna mtu ambaye ana quality ya Ahly.
Hata Simba.
Wewe sasa unakotafuta huko.
Experience na
tutafika huko. Kwa hiyo sasa inabidi hii mechi iwe jihadi. Na mimi naamini Yanga mwanangu, sijui wanawalipaga shilingi ngapi wale wachezaji. Wanacheza vita. Yaani wale wachezaji wa Yanga wanacheza vita. Na hiyo vita pale Guantanamo Bay utaiona.
Nini kifanyike Young Africans kuchukua alama na mashabiki waweze kutamba? Maana saizi ukiambiwa habari ya mjini ni Young Africans.
Kwanza watumie tu nafasi wanazozipata. Unajua timu kama Ahly hakupi nafasi nyingi. Ukipata nafasi mbili tumia. Yaani ile timu haitoi nafasi kabisa. Yaani uzocheza dakika 90 akakupa nafasi tatu.
Tumia. Umeelewa vizuri? Ukiwa una uwezo wa kutumia kila nafasi unayokutana nayo, una advantage kubwa sana ya kupata alama tatu. Ukiwa una uwezo wa kutumia nafasi. Ukimwangalia Ahly wachezaji wake hawana mambo mengi. Trezeguet ni mtu wa kutumia nafasi. Ukifanya kosa anakuadhibu. Hana mambo mengi. Kwa hiyo Yanga inabidi na wenyewe waige ile tabia.
Ndio.
Ahly anafanya makosa, lakini kinachofanya Ahly anakuwa safe kwamba opponent wake hatumii nafasi. Kwa ili Yanga aweze kushinda, inabidi cha kwanza aweze kutumia nafasi. Cha pili, mashabiki watakaoenda uwanjani waende wakashangilie timu.
Ndio.
Unajua na hapo Yanga anawashua wengi.
Wazee.
Mabosi, Madoni kwa doni za kakaa chini pale, labda ana vitu vyake kapoa pale, anza kaona kuinuka kushangilia jau, unajua atatoka jasho.
Madoni.
Waache hayo mambo, ukienda uwanjani dakika ya kwanza hadi ya 90 shangilia. Umeona Ahly kule Mwanzo mwisho tu anashangilia vile.
Mwanzo mwisho.
Ndo mbinu za kumfunga Mwarabu, kumtia pressure, kumtoa mchezoni. Kitu cha tatu aloge.
Nje ya uwanja hiyo mwengi.
Aya. Loga sana. Yaani inapofikia hatua loge kabisa. Loga kabisa. Yaani mwanangu unapokuja swala la mafanikio, siangalie mtu, loga kweli kweli, pate alama tatu, baadaye ndio mwanze kujadili alama tatu tumezipataje, tuliloga, watu walishangilia, watu tulijituma, hivyo ndio inavyotakiwa.
Bwana, tukiachana na Ijumaa, Jumamosi hali ikawa mbaya zaidi.
Ngoja ninywe maji kwanza.
Ngoja.
Ninywe maji.
Hali ikawa mbaya zaidi kwa mnyama Simba Lunyasi, matumaini yakazidi kufifia baada ya kupoteza ugenini nchini Tunisia dhidi ya Esperance de Tunis kwa jumla ya goli 1-0. Wengi waliweka matumaini kwenye mechi hiyo, lakini watu wakaweka na zile clip bwana, utamu unaanzia ukifungwa mechi tatu mfululizo kwenye tournament za CAF Champions League.
Yaani nikwambie tu ukweli, hata kama msemaji angesema utamu ni mechi 6 bado zingeenea. Angesema kugawa utamu ni mechi 6 zingeenea, tungefungwa mechi 6 CAF Champions League na tukaitwa gawa utamu official, tukapewa na cheti. Kwa sababu gani? Kwenye lile kundi ambalo Simba tunashiriki, kila timu kwenye lile kundi linaloshiriki inaona Simba ndio mdhaifu. Kila timu pale inaona Simba ndio timu ya kupata alama tatu.
Stade Malien anaona Simba,
Stade Malien kapata tatu. Petro kapata tatu nyumbani kwetu.
Esperance naye
kapata tatu. Kwa hapa wanajiandaa tena raundi ya pili. Wapate tatu tatu tena. Aya. Ndio mipango yao.
Sio Simba ndo anajipanga kuchukua tatu.
Wale wakishachukua zile tatu tatu, alafu wakamalizane wao huko sasa. Wenyewe kwa wenyewe wakubwa huko. Tukubaliane. Kadri mechi zinavyozidi kusonga, Simba tunazidi kucheza vibaya. Hii mechi ya juzi dhidi ya Esperance, tumekutana na Esperance mbovu vibaya mno.
Esperance aliisha.
Mbovu. Esperance mbovu. Ile ndio ilikuwa nafasi ya sisi kuibuka. Cha ajabu tumecheza dakika 90. Sikumbuki kama Simba alipata kona. Sikumbuki.
Walipata nakumbuka.
Yaani mimi nimeangalia ile mechi sikumbuki, labda nilikuwa na pressure ya kufungwa. On target labda ile ya Kibudi ile. Alipigiwa ndio hiyo hiyo.
Moja.
Dakika 90 hizo tunazungumzia, sio dakika 2, dakika 90. Ina maana tayari pale safu ya ushambuliaji inashindwa kutengeneza nafasi. Hapo ndo tunamkumbuka Jean Charles Ahoua. Sasa Simba tulikuwa tunafungwa CAF Champions League. Timu inatengeneza nafasi, watu wanakosa magoli. Uongo kweli?
Sasa shida ya Simba ni nini?
Tayari mpishi hamna pale. Mpishi hamna Chama.
Huyu Clatous Chota Chama amerudi.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hata kwenye mapenzi, demu ukiwa naye mkagombana mkaachana, akakaa labda mwaka mmoja nje, akirudi sio yule tena, kabadilika. Kwa hiyo usije ukahisi Chama yule anapiga magoli ya visigino, nani kaikatia Simba tamaa, Clatous Chota Chama ndio huyo aliyerudi. Haiwezekani.
Sio huyu.
So huyu kwa sababu falsafa ya Simba ishabadilika. Nakupa point mara mimi sibishane. Libasse Gueye anatembea
Hapo yule umemvulia kofia.
Kwa mbio? Libasse Gueye anakimbia. Hapa sasa niambie, ukiwa na winga anayetembea inabidi upate namba 10 anayetembea.
Upate namba 9 anayetembea, upate winga mwenzake anayetembea, ili akifika kule kwenye chaki akipiga vipasi imkute mtu.
Ndio.
Libasse Gueye alikuwa anakimbia anafika mbele, Chama yuko nyuma, aya Soa yuko nyuma, Mpanzu yuko nyuma, inabidi anasimama anasubiria wenzake waje. Kipindi anasubiria wenzake waje, hao wapinzani washajipanga. Kwa tayari Libasse Gueye ashapishana na mpango wa timu. Aya. Kapishana kwa sababu yeye anatembea, timu haitaki kutembea. Huwezi kuwa na Chama amesimama namba 10 afu usema timu yako nataka itembee. Unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Haki ya Mungu na hapa. Clatous Chota Chama anataka locomotive veint. Kachukua kaweka mali chini, kapiga pale, kaweka pale, kafungua nafasi, kaweka, kapiga penye, ndio mipira ya Chama. Lakini wewe unasajili mchezaji ambaye turbo anakimbizana na nani ba? Niambie. Anakimbizana na nani?
Lakini wao ndo wamezoea kariba ya mpira na namna hiyo.
Wakukimbia Mpanzu msimu mwaka jana Mpanzu alileta mpira wa kasi Simba. Msimu huu Mpanzu kachoka. Nani anayekimbia tena pale nitajie? Nani unayemuona?
Libasse Gueye.
Libasse Gueye. Haya, alikuwa anakimbia mwingine mpira wa kasi, Joshua Budo Mutale. Thank you. Simuoni kikosini. Nani anakimbia? Kuna tetesi zinasema Joshua Budo Mutale, thank you. Haya, anayekimbia tena pale runners ni nani? Gwe. Gwe anakimbia na nani?
Ndio.
Hamna anayekimbia naye. Kwa hiyo atakuwa anaenda mbele, hamna watu anarudi nyuma. Basi.
Kwa hiyo kipi kiliangusha Simba?
Unajua Simba, ngoja nikwambie tu ukweli. Simba waga tunafeli sehemu moja tu kwenye usajili.
Sasa
Kwenye usajili, unavyosajili timu, sajili kwa matakwa ya timu. Yaani angalia viungo wako wanavyocheza, angalia mabeki wako wanavyocheza, alafu watu wa mbele wasajili wanaoendana nao. Umeelewa?
Ndio.
Kama unataka timu yako ikimbie, iwe runners, basi sajili runners watupu. Tafuta namba 10 anatembea, tafuta namba 9 anatembea, tafuta mawinga wanaotembea. Yaani wao akigusa mpira baba ni hapa tu.
Mwendo.
Mwendo. Chama na miaka 30 na ngapi? 4 5.
Kafika huko.
Chama. Hey.
Mbona anasema 31?
31, nenda kaangalie transfer market umri wake. 4 5, anachezea hapo 34 35. Runners anaweza. Mchezaji wa miaka 35 hawezi kukimbia. Unamwona mfano, nakupa mfano kidogo. Shomari Kapombe ana miaka 34. Kapangiwa bwana mdogo Jack Diarra miaka 19. Kamfanyaje yule mtoto? Kampima umri. Kampima umri. Haya twende. Imepigwa Simba tumeenda kushambulia. Mabeki wa sikiza, mabeki wakati wamepanda, kawaida ya mfumo, mabeki wakati wakipanda wa pembeni wanashuka. Shomari Kapombe kashuka kukava nafasi. Imepigwa. Pa pa pa, wauni wamechukua mali, imepigwa mbele.
Imewekwa nyuma.
Imewekwa nyuma ya mabeki. Kapombe twende. Ile imeitwa Kapombe twende.
Inaitwaje ile?
Kapombe twende.
Inaitwaje?
Kapombe twende. Mtoto huyo miaka 19 wakaanza kufukuzana. Oya, umri uliamua. Kapombe ulimi huu. Dogo anakata, anaingia ndani, malizana naye nje. Ukipewa umeme wa timu, piga tackling pale. Ukipewa penalti baridi na mwacha enda kufunga. Unasemaje umri? Umeelewa? Na najiuliza mpaka leo, kwa nini namba 2 Simba hatusajili? Akati toka sijui toka mwaka juzi, toka misimu mitatu iliyopita, uchochoro Shomari Kapombe.
Misimu mitatu
iliyopita ngao ya jamii tunafungwa Na Yanga, uchochoro Kapombe.
na Yanga.
Goli la kwanza ambalo Yanga walipiga penalti, si ndio? Musa Pimpin Kamara anamchezea faulu kwa Pacome yule, si ndio? Pacome yuko upande wa Shomari Kapombe, Kapombe hayupo. Amepanda, imepigwa ndefu pale. Goli la pili tunafungwa na Mzize. Pacome anapiga auta.
Inamkuta pale.
Inamkuta pale. Mzize mwanaume anamaliza upande wa nani? Wa Shomari.
Yuko wapi muda?
Dirisha la usajili liko wazi. Kwa nini tunaenda kimataifa hatuna mbadala? Mahitaji ya timu, usajili tunakofanya sio mahitaji ya timu. Brother, huwezi kuwa unajenga timu alafu wafungaji wewe unawaacha.
Huwezi ukawa unajenga timu
wafungaji unawaacha. Mzize kipindi amewaka Yanga, Yanga swali mzuia kwa gharama yoyote. Simba sisi top scorer tumeuza. Hayupo huyo.
Yeye mnapenda hela.
Tuendelee.
Hapo tuna tajiri. Kama tajiri kuna marekebisho, watoe taarifa, tuache kuwalaumu viongozi, tujue tatizo ni tajiri, watoe taarifa.
Kwa hiyo shida sio uongozi wa Simba.
Mimi sijui tatizo ni nini, kwa sababu naona tu top scorer kauzwa, anayefuata kauzwa, si kavunja mkataba, si kauzwa. Haya, wewe unaenda na nani huko mbele? Kwa sababu top scorer Jean Charles Ahoua, anayefuata kwa magoli Steven Desse Mukwala,
Leonel Ateba naye pia.
wote. Sasa haya, niambie, unaenda kutengeneza timu gani? Unaanza moja, yani sisi kama migambo mwanangu, 1 2 3 1 1 2 3 1. Hadi nafikia wachambuzi wanasema Simba anatengeneza boti nzuri, akianza safari tu analitoboa linazama, anaanza tena anatengeneza boti nzuri, anatoboa. Kwa sababu gani? Hatujishikilii.
Lakini bado watu wanaipa moyo Simba na kusema ya kwamba wanaiona ndoto ya kuelekea robo finali.
Mwanangu, kwenye maisha ili ufanikiwe, mchukie sana mtia moyo.
Kwenye maisha.
Mchukie sana mtu anayekutia moyo unapofanya vibaya. Huyo hakutakii mema. Watia moyo? Hakutakii mema, anataka ubweteke. Amini utarudi kivyovyote. Tafuta mtu ambaye ana uwezo wa kuambia ulikosea wapi.
So dakta.
Bana wewe umeanguka bana. Wewe umekosea hapa. Hapa ukirekebisha ndio utarudi pale. Lakini umeanguka bahati mbaya ndugu yangu. Amini ipo siku utarudi. Mungu ni wetu sote. Utuambie tumekwama wapi hadi tukaanguka. So unanitia moyo nitarudi hau. Niambie nimeanguka kwa kipi? Umeanguka kwa hiki na hiki. Kwa hiyo nilikosea hapa, nirekebishe, maisha yaende. Sasa kurekebisha no. Wanaambia umeanguka utarudi sawa, nitarudi sawa lini? Ndio tatizo liko hapo. Wachambuzi wanafiki. Mashabiki wa Simba wenyewe wanafiki sijaiona. Ukiona shabiki wa Simba anapiga kelele, ujue meseji zake hazijibiwi.
Ukimuona
Shabiki anapiga kelele, si tunataka uchaguzi, si uchaguzi mpya, ujue meseji zake hazijibiwi.
Ila maana wapo saizi watu wengi saizi wanasema Mangungu mitano tena. Uliziona hizo video lakini.
Labda huenda amejibu meseji. Wale walikuwa wanachachamaa. Jamani, uchaguzi si tarehe 29 Januari. Nyie shida nini? Kimya. Ukiona wanapiga kelele, wale ndo wanaua timu.
Wale mashabiki.
Mashabiki wale njaa, watafute kazi.
Hem, tuzichange mimi na wewe karata vizuri hapa za mnyama Simba kufuzu hatua inayofuata ya kuelekea robo finali. Tuanze hapa. Mechi zilizobaki ni tatu. Tuanzie hapa dhidi ya Esperance de Tunisia katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaziona?
Esperance anaondoka na alama 3.
Stade Malien.
Mama, huyo ndo mbabe wa kundi. Huyo mwanaume huyo anaondoka na 4, 3 na 1 anyongeza. Sasa yule hata tucheze naye mechi wiki nzima. Asubuhi, mchana, jioni, Stade Malien tumfunge. Asubuhi, mchana, jioni.
Simba kumfunga
Stade Malien wiki nzima haiwezekani.
Ila Esperance hapa tatu wanaondoka nazo.
Esperance anachukua 3.
Kwa hiyo anachukua 6 za Simba.
Nishakwambia Simba tu, sisi ndo wagawa utamu. Aya.
Bwana, jana bwana kuna kigozo kidogo kinaendelea bwana kuhusiana na mchezaji, siwezi kumtaja jina lake kwa ajili ya itifaki za jina langu mimi. Zilionekana hapa chini hapa kavaa kamba.
Ile sio kamba. Ile ni shanga. Ile shanga. So ametuambia ni utamaduni. Watakuja wenye vigodoro, watakuja wenye vikuku. Walianza kuja walotoboa pua. Kama mna kumbukumbu, kuna mchezaji alikuja katoboa pua, katoboa heleni masikio. Tukasema ni utamaduni.
Alichezea Simba.
Tukasema ni utamaduni. Pua na sikio, tukasema Wala Tukasema ni utamaduni wa South Africa.
Unamzungumzia Inonga Baka. Wakongomani ndio inajulikana.
Wale. Tumesema sasa hivi ni utamaduni wa wapi? Wa magharibi. Tutaona mengi nakwambia. Bado kikuku na vigodoro. Nakwambia. Wewe utamaduni huko. Kila taifa lina utamaduni wake. Yaani mimi leo nichukue utamaduni wa Bongo nipeleke USA wataniona mimi mweu. USA kama kipindi labda cha joto au cha joto, mtu anaweza kala kipensi cha juu ya magoti huku. Akapita zake road no problem. Wewe hapa posto za kutembea umevaa kichupi. Utaonekana kwa sababu utamaduni ule na huku ni tofauti. Kwa hiyo kuna mazingira, kuna ukanda.
Na kuna eneo.
Kwa huko mnamshangaa.
Hey, mimi ni mwanangu nilikuwa napita hapo station mutana matukio ya ovyo nakaguliwa.
Wanakukagua?
Shanga.
Yaani umepita station wanakukagua?
Shanga sisi sasa hivi sio wagawa utamu tena, wavaa shanga. Inauma. Inauma. Yaani sisi kama mimi mwanaume wakandaziwa, jitu mwitu msitu, sura ya baba. Sura Unakaguliwa shanga.
ya baba.
Haya, wenye sura ya mama inakuwa.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili. Young Africans kesho wanacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ni sawa sawa na wamejichanganya kwa Young Africans, wamekwenda kukuta na Yanga ambayo imetoka kujeruhiwa dhidi ya Al Ahly.
Yaani Yanga kama ile quality ya klabu bingwa ataileta ligi ya NBC. Ukifungwa goli tatu kakate keki ufanye sherehe.
Eh?
Ukifungwa goli tatu na Yanga kwa ile quality ya klabu bingwa ukileta NBC, ukipigwa chuma tatu kata keki fanya sherehe.
Kwa hiyo unamuona Dodoma na mtihani mzito sana.
Sio Dodoma, kila anayepita kwenye mguu wa Yanga NBC kazi anayo.
Hadi Simba.
Huyo ana siku yake tutamzungumzia. Lakini kwa Yanga alivyosajili, quality ya mchezaji mmoja mmoja, wanavyojituma, atakaingia kwenye njia zake kazi anayo.
Okello Depu
PDD. Hao watu hawafai. Hao watu wana moto mwingine. Wewe subirieni. Tunarudi huko. Ahly sio Dodoma.
Ahly
sio Dodoma. Zile off target za Ahly. Dodoma kamba. Nakwambia. Zile. Yanga anacheza hana pressure. Kwa hiyo
akiwa anacheza nyumbani ana pressure.
Ana pressure. Kule alikuwa na pressure kwa sababu anacheza na timu kubwa, alafu yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo lazima atoe hofu uwe naye. Lakini huku sasa ni nyumbani. Na ndio maana mpaka leo CAF hawajatoa ile home advantage kwa sababu wanajua kufunga ugenini sio kazi rahisi Afrika. Kwa sababu kuna